Zamani kuvaaji wa suruali kwa wanawake ilikuwa ni kituko, sio nyumbu, sio farasi, sio nani, sio nani. Lakini miaka imeenda, nani anastuka tena? Na wengine hata wanaitwa Wakristo, tutakutana nao hapa, lakini kutana nao huko nje huwezi elewa chochote. Mambo ambayo Wakristo wa zamani walikuwa wanasema hii ni hatari, lakini Wakristo wa siku hizi yani ni kitu cha kawaida. Zamani mtu kuwa mjamzito kwao ilikuwa ni fedheha kubwa mno, lakini wa siku hizi akishazaa bado anasherehekea, mambo yanaenda vizuri. Tena ni jambo tu mbona la kawaida tu, la kawaida tu mchungaji, kawaida tu mama na baba. Yani mambo yamekuwa ya kawaida na ni rahisi sana. Zamani ilikuwa viongozi wa dini waliokuwa na heshima zao. Zamani walimu wakisikia wameenda nyumbani kwa watoto wakiwa wanafunzi, wakiona mwalimu amekuja kwao, yani ni jambo la pekee, walikuwa na heshima zao. Lakini siku hizi nani tena ana heshima na walimu? Maana walimu hao ndio wanaoharibu watoto. Zamani wachungaji walikuwa ndio kimbilio, lakini wachungaji pia siku hizi ndio wanashikwa na madawa ya kulevya, ndio wanaolala na washirika. Na sasa wapi tena? Yani hata ukishangaa nasema usishangae tu, mbona ni mambo ya kawaida. Kitakacho kuokoa, Mungu wako bado ni mtakatifu.
Amen.
Sikiza jioni ya leo, mtu yeyote asije akakuzubaisha kwa sababu ya uasi unaoendelea, kwa sababu Israeli, Yuda walikuwa ni waasi kiasi hicho, wazinzi na washerati, lakini wanapenda kumwabudu Yehova, huku wanadhulumu haki za watu, wajane, yatima na wengine hao. Bado wakifanya hayo wanahudhuria ibada. Wakati wanafanya hayo wanaita nuru giza, giza wanaita nuru. Wakitenda hayo, Mungu alijua kitakachomwokoa Isaya ni mpaka aone mimi bado ni mtakatifu. Na kinachotutega leo ni pale kuona wanaume wenzetu, wanawake wenzetu, mpaka leo imekuwa ya kawaida, hakuna anayepata shida. Siku moja mpaka nikasikia kiongozi mmoja wa dini wa Kikristo mmoja anasema, unajua mke wa mtu ni sumu, lakini mume wa mtu eti ni maziwa. Ninaona kwa macho yangu, nasikiliza kwa masikio. Huyo eti ni kiongozi, yuko mimbarini anahubiri watu. Anachosema ni nini? Yaani kinachostuliwa leo ni mwanamke kushikwa na mume mwingine, lakini mwanamume kushikwa na mke mwingine, hiyo mbona kawaida. Mpaka wanawake wanasemaje, mwanamume ni wa kwako, ukiwa naye chumbani, akishatoka nyumbani usifatefate. Mbona hakuna hata mwaminifu hata mmoja? Wanaume wasema wanawake nao sio waaminifu. Ina maana hivi, kaeni tu hivyo, elewa kinachoendelea, hakuna mwaminifu hata mmoja. Na hivyo inamfanya yule aliyetaka kuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, wamwambia hakuna kitu, usidanganyike, hayupo mwaminifu. Mwanamke mwaminifu hayupo, mwanaume mwaminifu hayupo. Kwa hivyo tunabaki kujilinganisha, tunajilinganisha, kisha tunashusha kiwango cha utakatifu chini. Kwa nini? Macho yetu yanawaona wanadamu wenzetu, na matokeo tunasema hii ni kawaida, hakuna aliye mwaminifu. Ukienda kwa vijana nao wanasema kijana yupi? Wa wapi? Niambie, wa wapi huyo kijana? Kizota? Hey, hakuna kitu, wote hao wameshaharibika. Kwa hivyo haya Mungu tu anajua atakavyotuokoa. Anajua